Bwana, pole sana mwananchi.
Bwana, asante sana. Mambo vipi?
Poa, kama kawaida.
Kama kawaida tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mbona mambo yalikuwa magumu kwelikweli katika pichi ya Benjamin William Mkapa.
Kwanza jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Lakini jambo la pili katika matokeo ya mpira, hili ni jambo la kawaida. Mimi niseme kitu kimoja. Azam wamedominate mpira wao vizuri. Azam wamecheza mpira mzuri. Hata sisi Yanga tumecheza mpira mzuri. Lakini kitu ambacho watu hawakijui nafikiri ni ile kutokujua kwamba mpira sio mchezo wa chumbani. Mpira ni mchezo wa hadharani, kila mtu anaonyesha mbinu zake. Azam wameonyesha mbinu zao, matokeo yake wametumia makosa yetu kuja kutuadhibu sisi. Lete habari.
Unadhani kitu gani hasa ambacho kimeifarisha Young Africans leo wasiweze kuondoka na alama tatu?
Mimi nafikiri kwanza ni mchezo mgumu ambao tupo nao mbele yetu. Nafikiri tuna mchezo na Mamelodi Sundowns. Ni mchezo mkubwa, mchezo ambao unazungumzwa Afrika. Mchezo ambao sisi utatupa chati kubwa sana kama tutafanikiwa kushinda. Na naamini Mwenyezi Mungu atakuwa upande wetu, tutashinda hiyo mechi. Umeona mechi iliyopita dhidi ya Geita, mwalimu namna alivyochezesha, ulimuona Jobu alicheza namba 6 pale. Leo umemwona kuna Shua Boy amecheza namba 6. Kwa hiyo kiufupi nikwambie kitu kimoja. Sisi tuna malengo yetu kimataifa, sisi tuna malengo yetu FA, sisi tuna malengo yetu kwenye ligi. Moja ya malengo ambayo tumejiwekea ni kuchukua makombe yote. Umeelewa vizuri? Au katika kimataifa basi kufika katika nafasi ambazo tumezikusudia kufika. Malengo yalikuwa makundi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu leo tupo robo. Lakini tumeiona fursa fulani ambayo ipo mbele yetu. Kama tukifanikiwa kupiga Mamelodi basi tunasimamia finali. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nikwambie kitu kimoja, Mamelodi tunamkaribisha muda wote aje hapa Tanzania na hapa Lupaso. Wachezaji wote wanatoka timu zote zinatoka nje kuja Lupaso kukutana na Yanga, wanajua.
Kwa maana hiyo, mwananchi, unataka useme ya kwamba mchezo wa leo dhidi ya Azam hamkuutilia maanani mno, yani hamkuutilia nguvu kwa sababu ya mechi ya kimataifa dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Ukisema hatukutilia maanani ni kosa. Kwa sababu kila mchezo mbele yetu sisi ni malengo yani, umeelewa vizuri. Kila mchezo unakuja mbele yetu sisi tunataka tushinde. Lakini tukisema hatujautilia maanani sio msemo mzuri katika soka. Umeelewa vizuri? Narudia tena, Azam wametumia makosa yetu. Wametumia nafasi ile kutuadhibu. Wametufunga goli 2. Msimu uliopita mzunguko wa kwanza, yani mechi hii ya mzunguko wa kwanza tulimwadhibu Azam kutokana na makosa hayo hayo, umeona? Na sisi leo tumefanya makosa, wametuadhibu, lakini si kwamba mchezo hatujautilia maanani. Ila katika ufundi tu ambao upo, mwalimu nafikiri kuna vitu ambavyo anavitengeneza kwa ajili ya game ya nani? Ya Mamelodi. Mimi nafikiri kupata match fitness kama hizi inatusaidia sisi kwenda kucheza game za kimataifa. Naam.
Pacome Zouzoua, mchezaji tegemezi wa Young Africans, anapata majeraha, anatolewa nje. Hampati mashaka kuelekea katika mchezo wa kimataifa kumkosa Pacome, lakini pia tunaelewa kwamba kiungo fundi wanakuambia mwenye dimba lake anaendesha pale katikati anazungumzia Khalid Aucho, naye yuko kwenye majeraha. Haupati mashaka, lakini pia ukizingatia katika mchezo huu wa leo kutolewa kwa Pacome, lakini kuwepo na Aucho, inaelezwa pia moja kati ya tatizo ambayo pia imesababisha Young Africans kuweza kupoteza alama tatu. Vipi kuelekea katika mchezo wa kimataifa, lakini pia katika mchezo wa leo kwa kukosa wachezaji hao ambao mmoja ameumia akiwa ndani ya uwanja leo na mwingine akiwa majeraha ambayo hakuingia kabisa katika mchezo wa leo.
Mimi nikwambie kitu kimoja, kwanza ni kuwaombea dua, kwa sababu unapozungumzia watu muhimu kwenye game za kimataifa, wachezaji wa Yanga Aucho na Pacome ni watu muhimu sana. Juu ya kwamba sisi tunasema wachezaji tumesajili wachezaji 25. Katika wachezaji 25 wote wana umuhimu katika klabu. Lakini kuna wale top, yani, umeelewa? Maplayer ambayo kwamba akiwepo ndani ya uwanja unajua kweli kuna kitu leo kitafanyika. Niseme tu kitu kimoja kwa kumwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma shfina. Mwenyezi Mungu awape shifa, Mwenyezi Mungu awape afya, Mwenyezi Mungu awafanye wa mabwana wapone mapema. Khalid Aucho, Kibwana Shomari pamoja na Zouzoua Pacome warudi ili kikosi kikamilike tunapoenda kwenye game za kimataifa. Mwenyezi Mungu awape afya, Mwenyezi Mungu awape subra katika maumivu yao, Mwenyezi Mungu awape kila nguvu ambayo inahitajika ili warudi mapema, kwa sababu ni watu ambao tunawahitaji kweli kwenye game ya kimataifa. Ni watu ambao wazoefu, watu ambao wamepita katika mikiki mingi. Ukimwangalia Zouzoua Pacome wakati yupo Aseki, kuna mechi nyingi sana amekutana nazo, amefika mpaka nusu finali nafikiri shirikisho. Mtu ambaye amekutana na changamoto nyingi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni mtu ambaye sisi tunamhitaji arudi. Ukimwangalia Khalid Aucho amekutana na mikiki mingi katika bara la Waarabu, amecheza mpaka nje ya nchi huko. Ni mtu ambaye amekutana na mikiki mingi.
Mtu ambaye tunamhitaji sana, na ndio maana nikasema Allahumma shfina, Mwenyezi Mungu awape shifaa hawa watu warudi mapema, awaponye, basi Mwenyezi Mungu awajalie warudi katika kikosi haraka iwezekanavyo, ili tutapokutana na Mamelodi tarehe 30 wawepo ndani ya pichi. Nafikiri tutafurahi zaidi.
Mtani wako akishinda mechi yake ya ligi ijayo anakuwa umemzidi alama 4. Katika alama hizo ukumbuke kwamba ana mchezo na wewe pia wa marejeano. Endapo akikufunga alama moja. Sasa kupitia matokeo ya leo upati pressure na wasiwasi kama umempa nafasi ya Simba na yeye kuona kinawezekana. Yanga kapoteza, mimi inawezekana nina nafasi kubwa ya kupata matokeo au kunyanyua ubingwa ndo mbele ya Yanga ambayo wengi walikuwa wameipa matumaini makubwa kutokana na kuwa na alama nyingi, alama takriban zaidi ya 7 ambazo pengine mtani wako angeshinda michezo yake yote kukufikia.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Simba ni mbovu. Nikwambie tu ukweli, Simba ni mbovu na ni timu ambayo bado haijajipata tuseme. Umeelewa vizuri? Kwa sababu hata ukiangalia wachezaji wake mmoja mmoja sio sawa na Yanga. Umeona vizuri? Lakini tukizungumzia katika mbio za ubingwa, kila timu inatamani ishike namba moja kuchukua ule ubingwa. Lakini sisi Yanga tuna nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa kwa sababu tunajua kabisa siku tutakapokutana na mai wetu hapa tunapiga tena, kwa sababu safari hii katika miaka ambayo tumepanga tupige nje ndani, mwaka huu tumekusudia Simba tumpige nje ndani, na mtakuja kushuhudia, niwaambie kabisa, mtakuja kushuhudia kitu ambacho katika Tanzania hii hakijawahi kufanyika. Kama alipigwa goli 5 mzunguko wa kwanza, basi kuna uwezekano mkubwa Simba mzunguko wa pili tukampiga goli nyingi kuliko zile 5. Na kama wanaona haya mabango tunawabandika bandika 5-1 kwao ni kitu cha ajabu, basi tutakuja kuwashangaza zaidi na mabango ambayo tutakuja kuyatandika.
Lakini wanakuambia kwamba huwa mara nyingi zidabi za Kariakoo wanapokutana, ukishinda mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili inakuwa ni ngumu sana kwa timu ambayo imeshinda kupata ushindi tena.
Ndio maana
Huoni labda Simba anaweza kajitafakari kwa nini nipigwe 5, lakini pia akiona na nafasi na yeye kutoa ubingwa, huoni anaweza akaja akawakazia wananchi hapa.
nikakwambiaje, kwa Simba hii, yani kama Tanzania haijawahi kushuhudia vitu vya ajabu, kwa Simba hii Yanga inakuja kufanya vitu vya ajabu. Yanga inakuja kuharibu soka la Simba. Yanga inakuja kuwapoteza viongozi wa Simba. Yanga inakuja kuwafanya mashabiki wa Simba wanaenda kulibomoa lile jengo pale. Umeelewa vizuri? Kwa sababu kama walikasirika zile 5 ambazo tulikuja kuzibandika kwenye mabango, basi tunakuja kupiga zaidi ya hizo. Nikwambie kitu kimoja. Simba mimi hanitii pressure. Hata akiwa tumeachana pointi moja hanitii pressure kwa sababu ya kikosi chake jinsi ninavyokiona. Leo unaziona tofauti ya pointi ngapi hizo? 4, lakini nakuja kuchukua zake 3 pale. Vizuri, tunakwenda kuzichukua pointi 3 na kuwa na pointi 7. Safari yangu imefanya nini? Imeisha na kwenda kuutangaza ubingwa kwake. Shasema vizuri. Kwa hiyo kiufupi nilikwambia kitu kimoja. Nafasi sisi ya kuchukua ubingwa ipo, na pressure sisi ya kwamba sisi kuna mtu atatuzuia tusichukue ubingwa, hicho kitu hakipo. Na mwaka huu ndo tunakuja kufanya jambo la ajabu kwa Simba. Toka nchi hii inaanzishwa, mtakuja kushuhudia magoli mengi sana mzunguko wa pili anapigwa kwa Simba, na hamtoamini, na majengo pale tutakwenda kuyavunja.
Bwana, tumalizie. Kijana aliyekuwa kijana wenu anawafunga bao la pili, anaenda pembeni, anaomba msamaha, anagusa upande wa bega ambao kuna moyo.
Ndio.
Feitoto, ishara ile unadhani Feitoto bado anaipenda Yanga? Kugusa kwamba samahani wananchi nimewafunga, lakini bado moyo wangu bado unawataka wananchi.
Okay, nikwambie kitu kimoja. Mtoto hata umtukane vipi baba, baba hawezi kukukata mkono wako, kwa sababu unaambiwa mbuzi, mnyama yoyote akiunyia mkono au mtoto akiunyia mkono usifanye nini? Usiukate. Ushasema vizuri. Wewe futa tuna maji, mchezo umefanya nini? Umeendelea. Sisi ndicho tulichokifanya. Sisi ni watu wazima. Sisi ni wazazi wa Feitoto. Sisi ndio baba wa Feitoto, kwa sababu ukimzungumzia mzazi aliyemzaa tayari alishamlea, lakini ukizungumzia mzazi wa soka kwa Feitoto ni Yanga. Kwa hiyo kama aliikosea Yanga na leo amekiri kuomba msamaha huku anaugusa moyo wake, akimaanisha kwamba klabu bado anafanya nini? Anaipenda. Lengo la kugusa tu moyo, anaomba msamaha huku anagusa moyo, ni kwamba ameonyesha kwamba klabu hii bado anafanya nini? Anaipenda. Kijana amemisi ugali na sukari. Kijana amemisi ugali na sukari. Tunamkaribisha.
Wala hatuna shida sisi kwa sababu hicho kitu hakipo, kwa sababu kama ulimuona vizuri wakati anaomba msamaha kwa mashabiki alifanya hivi, alafu akaonyesha mkono wake kwenye jukwaa kuu.
Anasema mpaka engineer aondoke ndio anarudi.
Ina maana alikuwa anamuonyesha nani pale? Alikuwa anamuonyesha injinia juu kwamba mimi kweli ni mtoto nimekosea, na kama amekosea yule ujue ni mtoto wa Kiislamu. Sisi ni watu kutoka yeye anatokea Pemba, mimi natokea Zanzibar. Zanzibar na Tanga. Umeelewa vizuri? Ni watu ambao tumekaa sana madrasa, ni watu ambao tumesoma, tunauelewa Uislamu. Kwa hiyo media ukiangalia huko nyuma kipindi ambacho Feitoto anatukosea, tujaribu kumsema sana, tukamkumbusha Fei, usizungumze na mashabiki. Sawa, usiendelee kuongea na nini na mashabiki. Yaani wewe ukikaa tu kwenye simu unaanza kutukana mashabiki, unaongea vitu ambavyo sivyo. Umeelewa vizuri? Achana na media hizo. Tulia, tuliza nafsi yako. Wewe ni mtoto wa Kiislamu, umesoma. Kaa fikiria unachokifanya. Akaja akarudia kosa, siku tunacheza hapa Dube anapiga goli moja lile la penalti. Akashangilia ile kama mechi imefanya nini? Imeisha. Mungu si asumani, sisi tukaenda katumbiza kamba ya mwisho. Umesoma vizuri? Tukachukua nafasi yetu ya pointi 3 zile. Lakini alikaa akafikiria watu tulimjia juu sana kwenye media. Akakaa akaona da, kweli watu wengi wakimuomba Mwenyezi Mungu nitakuja kupata laana, na hawa mimi wamenilea kwenye soka. Leo hii umeona pale ameomba msamaha mpaka anaugusa moyo. Akaona mashabiki kama wamuelewi, akanyosha mpaka kwenye jukwaa kuu kumaanisha kwamba rais, naomba ufanye nini? Unisamehe. Kwa hiyo sisi kama wazazi wake, mimi binafsi Mungu anasema samehe saba mara 70, au sio bwana?
Na mmemsamehe. Japokuwa akawafunga lakini mmemsamehe.
Mimi binafsi nasema hivi, kwenye Uislamu sisi kusamehe ni jambo la kawaida. Tunakubali. Yaani mimi binafsi nimekubali kwa sababu yeye ni mtoto amekosea. Kama amekosea sisi tunamsamehe, tuna kinyongo naye gani?
Japokuwa mna maumivu ya kufungwa lakini mmemsamehe.
Maumivu ya kufungwa, ngoja nikwambie kitu kimoja. Swala la kufungwa ni mambo matatu ambayo yanatakiwa lazima yatokee. Umeona? Kwa sisi kitu ambacho Mwenyezi Mungu sisi ametupa mambo mengi sana. Vitu vingi ametufanyia. Mwaka jana umeona tumeenda fainali za shirikisho. Mwaka huu Mungu ametusaidia tumeenda robo fainali. Bado tunaongoza nini? Tunaongoza ligi kwa pointi nyingi. Umeshaona vizuri? Tuko juu. Bado tuna viporo vya michezo. Mwenyezi Mungu anasema man yashkuru kalilla hatta kathira jidda. Asiye kishukuru kidogo hata ukimpa kikubwa aweza kufanya nini? Akashukuru. Sisi tumeshapewa. Sisi tunavyo. Kwa nini tusisamehe? Naam.
Bwana mwananchi Machiri. Mimi niseme shukrani ndugu yangu.
Asante sana kaka, asante sana. Haina.